Sujudieni Adam.
Safi.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Ehe. Umeona maneno hayo? Allah anafafanua, anasema illa ibilisa kana min aljinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni. Question. Allah anasema hii aya ambayo umetoa wewe ndio inafafanua sasa. Ibilisi hayumo kwenye kundi la malaika wala hayumo kwenye kundi la binadamu. Ibilisi yupo kwenye kundi la majini, lakini kwa kuwa yeye ndio mkongwe sana wa miaka mingi na ameishi mbinguni na ameyaona mengi ambayo wenzake hawajayaona, ndo akaja duniani baada ya kuletwa hapa akawatengenezea maisha wenzake na kuwa control na uongo mwingi. Anawaambia tendeni hivi, fanyeni hivi. Mwisho Mtume sallam anasema katika hadithi sahihi, anasema ya kwamba moja kwa moja kwamba jini ana kiti chake katika bahari kuu. Mtume sallam anasema katika bahari, shaitan Ibilisi al-lain ana kiti chake cha kifalme kiko katikati ya bahari. Na baada ya kuwa na kiti chake katikati ya bahari, yeye ndo anatoa orders, anaamrisha makundi ya majini mbalimbali, anawaambia nendeni duniani, kafanyeni kazi zote mbaya mbaya, kaharibieni watu familia zao, wanao marafiki wanaosikizana kawafarikisheni wasielewane, mashehe wanaoelewana kawavurugeni wasielewane, viongozi wa dini wanayemtumikia Mungu kawasambaratisheni wasielewane, kama vile Ng'ang'a na wenzake. Ng'ang'a anasema nitafunga vioski vyote. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ni kwamba anawaambia sasa wale wakisudia duniani wanafanya matukio yao, wakishafanya matukio yao wanarudi kurudisha ripoti kwa bosi wao. Mtume sallam anasema anakuja jini wa kwanza, anasema bwana, mimi nilifika duniani nilifanya hivi, nilifanya vile, faaltu kadha wa kadha wa kadha. Anamwambia wewe bwana, hamna kitu umefanya bwana, toka zako, jitokee mbele yangu, hakuna kitu. Anakuja mmoja anasema mimi nimekuwa duniani nimemfarakisha kati ya mume na mke wake, wameachana, talaka imetoka. Anasema yo Allah, wewe ndio amana kabisa, njoo na namhaki na anampatia zawadi. Mtume sallam akatufundisha namna hiyo, na ndio maana unakuta kwamba katika ulimwengu au bahari ya majini sisi tunaifahamu vizuri sisi Waislamu. Nikisema nikuchambulia hapo, hata hicho kitu inawezekana ukaomba uinuke ukasema toka niondoke bwana, maana nitakuja mpaka utaogopa, kwa sababu elimu ya majini kwenye Uislamu ndio sosi kabisa, imeelezewa kila kindaki. Biblia kidogo sana. Biblia inasema tu jini, sijui Mungu alikaa kwenye kiti chake cha ufalme akauliza malaika, eti nyinyi malaika, nani ataenda duniani kwenda kumdanganya Ahabu? Huyu kasema vile, kasema vile. Akatokea jini akasema, eh bwana, sikiliza Mungu, mimi nitaenda duniani nitamdanganya yule. Mungu akamuuliza, utadanganya vipi? Anasema, mimi nitafika duniani nitaingia katika mioyo yao na kuwa pepo wa uongo na nitatoa unabii wa uongo. Umenipata vizuri? Katika Ahabu na watu wake. Sasa haijulikani huyu pepo, huyu jini kaumbwa na nini? Haijulikani huyu jini matile yake maumbile kaumbwa na nini? Hakuna Biblia. Lakini Qur'ani peke yake ndiyo inaisema na kufafanua. Kwa hivyo ndugu yangu kipenzi, shemeji yangu, ni kwamba kwa mujibu wa Qur'ani kwamba wapo majini ambao watakwenda motoni, watachomeka. Ijapokuwa kwamba imani hii kidogo tumetofautiana na nyinyi wa Kristo, kwa sababu nyinyi wa Kristo Biblia imeeleza kidogo sana kuhusu habari ya majini. Mwana, na tunatofautiana hapo kwa sababu yako hajasema vitu kama Uislamu Qur'ani ilivyosema. Ndio maana unajaribu kukalia sehemu ukasema hiyo haiwezekani. Sasa sisi tunakwambia inawezekana kwa sababu sisi Qur'ani imeeleza hivi na hivi na vile. Japokuwa cha kwako wewe hakija state everything kuhusu majini, maana haijui chochote kuhusu majini. Biblia inasema pale majini walitoka wakafanya washarati wanadamu. Majini, hawa majini wametokea wapi? Asili yao ni nini? Hamna kwenye Biblia. Lakini Qur'ani peke yake ndio imeeleza. Kwa hivyo si lazima wewe ukubali vile ambavyo mimi nimekueleza, kwa sababu imani zetu ni mbili tofauti na vitabu viwili tofauti, lakini usahihi ndio huo. Waislamu ndugu zangu, kabla sijarudisha maiki pale mezani, nina tangazo kidogo.